Waimbaji kutoka EAGT Bonde la Baraka kule Bunda, na nitasoma maoni ya watu wawili watatu halafu tutaendelea na kipindi kingine. Huyu anaitwa nani? Anasema habari hapo studio, nawapongeza waimbaji wote wa Bonde la Baraka. Mungu awatie nguvu katika kazi ya uimbaji. James Mbegu Mbori Mpwapwa, asante sana kwa kufuatilia pia. Huyu anaitwa Jafari Ausi, mnaelimisha na kuburudisha. Asante sana. Huyu anatoka Tunduru. Asante sana. Lakini huyu anaitwa Mungu awabariki sana watumishi na wapata kutoka Kigoma Kasulu by Azori mwana wa Helele. Asante sana. Nitaangalia ya mwisho kabisa hapa. Huyu nani? Okay, anasema na okay, asante sana. Kinaangalia ya mwisho hapa. Naitwa Fikiri Kimbwembe, natokea Mpwapwa Dodoma. Mungu awatie nguvu, mfike mbali zaidi, wanakwaya wa Bonde la Baraka. Naamini umebarikiwa sana na wametaja namba zao pale na umesikiliza mambo mengi kwa habari ya hawa wanakwaya kutoka huko Bunda, kanisa la EAGT Bonde la Baraka. Unaweza kuwasiliana nao kwa huduma au pia kuwasapoti. Asante sana. Basi kama nilivyokuambia leo tutakuwa na mambo mengi kweli kweli. Kama Jumapili iliyopita tulikuwa na wageni mbalimbali na nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye mara nyingi nilikuwa nikimtaja, huyu Elisha Fashion kutoka kule Songwe kule, alitutembelea hapa naye alitubariki kwa mambo kadha wa kadha. Lakini pia leo tutakuwa na yaliyojiri makanisani au makanisani leo, lakini pia baadaye tutakuwa na mada, tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Kwa kwanza leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka katika chuo cha Biblia ambaye mara kadhaa nimewahi kuwa naye hapa, na leo atakuwa na maada au katika hiki kipindi cha makanisani leo atakuwa na ujumbe unaosema kwamba ni nani ambaye anapaswa kusoma Biblia. Kwa sababu tunafahamu labda mchungaji tu ndo anatakiwa asome, sisi waumini labda hatutaki kusoma, au ni nani, au kila mmoja anatakiwa asome. Kwa hiyo mwalimu ambaye yeye ni mtaalamu wa neno la Mungu atatufafanulia zaidi na kutuelezea kwamba ni nani anapaswa kusoma Biblia. Basi kwa sababu muda wetu umeenda sana, nitamleta moja kwa moja. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amen. Barikiwa tena kukutana na wewe.
Amina, asante sana.
Basi karibu sana katika kipindi hiki cha leo. Naamini kuja kutuletea hii mada kwamba ni nani ambaye anatakiwa kusoma Biblia. Bila shaka umefanya research kwamba pengine kuna mahali hapako sawa, msisitizo unatolewa kwa waumini kwamba wasome Biblia au labda Biblia ni ya watu fulani tu au ni ya kila mmoja. Naamini utatupa mambo mengi sana.
Amen, amen.
Basi kabla ya kuendelea zaidi tungeomba halafu tukaendelea na mada yetu. Karibu kwa maombi.
Amina.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Asante kwa nafasi ya pekee tena ambayo Mungu umetupa tujifunze kuhusu neno lako. Tazama Mungu, unatamani tukujue, nasi pia tunatamani sana tukujue katika ukamilifu, ili kwamba tuyafanye mapenzi yako kikamilifu. Na wasikilizaji wote ambao wanasikiliza kipindi hiki wakati huu, pia Mungu kwa Roho wako ukawasaidie kwa sehemu wakujue, na lakini pia katika ukamilifu wa kufahamu na kuyafanya mapenzi yako. Tunakuomba na kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana. Mwalimu ameshatuombea tayari, kwa hiyo tuko tayari kwenda kwenye kipindi chetu. Na wewe pia hapo unayenitazama na unayetusikiliza hapa, unaweza kuanza kutoa maoni yako kwamba ni nani anapaswa kusoma Biblia. Swala la kusoma Biblia ni la muhimu kwa kila mtu au kuna watu tu kadhaa wanatakiwa kusoma? Mwalimu yuko hapa ataichambua hii mada kwa dakika kama 30 hivi, naamini utabarikiwa sana. Mwalimu karibu sana. Pengine labda nianze kwa swali la kichokozi kidogo. Kwa nini pengine umeleta hii mada kwamba kwa nini kwamba ni nani anapaswa kusoma Biblia? Kwa nini umesukumwa kuzungumza na hii mada leo siku hapa?
Amen. Amina. Kwa nini nimesukuma kuleta hii mada? Kwa sababu tuna Biblia na Biblia zipo zinauzwa sehemu yoyote unaweza ukazipata, lakini kikubwa hasa kwa nini tujifunze nani anastahili kusoma Biblia. Biblia ipo na mtu yote anaweza akafungua akasoma. Kwa kuna kule kusoma kama kusoma, Yote anayejua kusoma na kuandika anaweza akasoma. Lakini kuna kule kuielewa Biblia, yale tunasema malengo ya Mungu. Kwa sababu Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, haina maana ya kwamba labda maarifa ya Mungu hayapo au hawasomi maandiko kama kwenye Agano la Kale, lakini kuelewa yale mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza akafungua Biblia akakuta andiko limeandikwa kitu fulani and then akaelezea kama alivyosoma pale. Lakini kuna kule kusoma Biblia kwa kuelewa mwanzo mpaka Ufunuo, lengo la Mungu lilikuwa ni lipi? Historia ya Mungu ni ipi? Mungu alituma labda manabii, Mungu alituma watu kwenye Biblia, kwa nini? Lengo ni lipi? Na baada ya yote katika Biblia tutegemee kipi? Na ndio maana leo tumekuja na mada kama hii.
Okay, asante sana. Kumbe ulikuwa unamaanisha kwamba si tu kusoma Biblia, bali ni yani nani anapaswa kusoma Biblia. Haina maana kwamba kuna mipaka ya kuisoma, ila ni ule uhalisia.
Ndio.
Okay, kufahamu kwamba Biblia malengo ya Mungu ya, okay, safi. Asante sana. Naamini tumepata kumsikia mwalimu hapo, ameshatufungulia mlango kuhusiana hii mada, ameelezea vizuri kabisa. Maana mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba hii Biblia sasa kumbe ina watu tu fulani ambao wanatakiwa kuisoma, wengine hawaruhusiwi. Amesema mtu yoyote anayejua kusoma na kuandika anaweza akaisoma. Lakini swala la kuelewa malengo na makusudi ya kuisoma Biblia, ndo hapo sasa nataka kuzungumza ni nani huyu mtu ambaye anaweza akaisoma Biblia ni nani? Labda mwalimu, nina swali jingine hapo. Labda tupe sifa sasa kulingana na maelezo hayo uliyoelezea, tupe sifa sasa za mtu ambaye anaweza akaisoma Biblia na akaielewa.
Sifa ya kwanza, kwa sababu inawezekana kwenye swala la kwenda ibadani na kanisani, labda watu wanaweza wakawa na malengo tofauti. Lakini lengo kuu hasa la ibada au la watu kwenda kanisani ni kufika ufalme wa mbinguni na kulisi uzima wa milele. Kama kuna mengine yote hayo ni ziada. Yaani mfano mzuri, lengo la Mungu kuwatoa wana wa Israeli utumwani na kuwapeleka Kanani, lengo lilikuwa ni kutoa Misri kuwapeleka Kanani. Kwa hiyo swala la mana na vitu vingine njiani, hivyo vilikuwa ni kama sehemu ili wafike. Kwa hiyo the same hata sisi, lengo la kumtafuta Mungu, lengo la kwenda kanisani kulisi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo basi, katika Biblia pia watu ambao wanatakiwa kusoma ni wale ambao wanatakiwa na lengo la kwenda mbinguni. Kwa nini? Kuna sababu nyingi, lakini mojawapo Yesu alizungumza Mathayo 7:21 mpaka 23. Yesu akasema sio wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, ila wale tu waliofanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna kufanya mapenzi ya Mungu, na kwenye kufanya mapenzi ya Mungu manake lazima kwanza uyajue. Usipoyajua mapenzi ya Mungu, then unaweza ukawa unafanya kitu moyoni mwako una nia kabisa ya kufanya kwamba Mungu kitu kimfurahishe Mungu. Lakini kwa sababu huyajui mapenzi ya Mungu, and then unaweza ukafanya kwa juhudi kubwa kitu ambacho Mungu hakitambui. Na manake kuna wengi ambao watapata loss. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuyajua mapenzi ya Mungu, lakini walifanya kwa juhudi. Ukisoma pia Warumi 10:2 mpaka 3, Biblia inasema hivi. Biblia inazungumza kwamba nashuhudia kwamba wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa point ni kwamba kuna mtu anaweza kawa na juhudi kubwa kwa ajili ya Mungu kabisa, na kila mtu anamtambua, lakini si katika maarifa. Kwa maana gani? Kazi ile anayoifanya kwa juhudi Mungu haijui. Kwa nini? Kwa sababu
Ndo maana kwamba wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Kwa sio kwamba ni moyoni mwao hawana nia ya kumtumikia Mungu.
Wana nia.
Sio kwamba hawana nia ya kwenda mbinguni, ila kwa sababu hawamjui Mungu mwenyewe, hawayajui mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanafanya kwa juhudi Mungu havitambui. Ndio maana Yesu anasema kwamba Mathayo hiyo 7 kwamba au Luka 13 kianzia 22 mpaka 30 kwamba wengi wataenda watamwambia Yesu, lakini mbona ulikuwepo kwenye miji yetu ulifanya hiki na hiki? Yesu atamwambia mimi siwajui. Sio kwamba Yesu anazungumza uongo kwamba Yesu hawajui kweli, kwa sababu ile kazi waliokuwa wanaifanya si mapenzi ya Mungu. Mfano mzuri, wakati Yesu anakuja pale Yerusalemu, Watu ambao walikuwa wanamkataa, walikuwa wanampinga Yesu, walikuwa wamekusudia yani kufa kupona lazima afe.
Mm. Mm.
Kuna wengine mpaka wakasema kwamba damu yake na iwe juu yetu, ila lazima afe.
Mm.
Ni watu ambao walikuwa wanasema tunafanya mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Ukisoma Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu akawaambia wanafunzi kwamba kuna watu wengi ambao watawaua ninyi, watawatesa, wakijua kwamba wanamtolea Mungu ibada.
Mm.
Kwa the same katika ujio mara ya kwanza Yesu alivyokuja, kuna watu ambao walikuwa wanampinga Yesu, sio kwamba walikuwa wanampinga kwamba au tunamchukia, mbona iko hivi, no.
Mm. Mm.
Walikuwa wanampinga kwamba huyu mbona haribu mapenzi ya Mungu, sisi ndio tunafanya mapenzi ya Mungu. Kwa mbele za Mungu wale ni watenda maovu.
Mm.
Kwa hiyo the same katika ujio mara ya pili, kama watu hawatajua mapenzi ya Mungu ni yapi, watakuwa wakifanya uovu and then siku ya mwisho wakitaka kuingia mbinguni.
Mm. Mm.
Ndio maana Yesu atamwambia ondokeni, mimi siwajui, kwa sababu hamkufanya mapenzi ya Baba.
Mm. Siwajui. Mm.
Kwa nini basi na nani anataka kujifunza Biblia? Kama una nia ya kwenda mbinguni, lazima ujue Biblia, lazima ujifunze.
Mm-hmm. Lazima ujue.
Kwa sababu manabii na mitume hawakufa kwa bure.
Mm. Mm. Mm.
Kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia lazima tukijue.
Mm. Wow, asante sana, umeeleza vizuri sana mwalimu. Baadaye kidogo nataka nisome maoni, naona yanatiririka hapa. Lakini nilikuwa na swali moja kidogo na lenyewe lina kauchokozi kidogo. Wewe ni mwalimu na umetoka katika chuo, baadaye utatuelezea hicho chuo na nini cha tofauti katika chuo chenu, hiki chuo hiki, kwamba kuna utofauti gani katika hiki chuo ambacho mtu anaweza kavutiwa kujifunza neno la Mungu. Lakini kuna kitu hapa nataka niulize swali. Kwa nini tuna Biblia ni moja, halafu Mungu ni moja, na pia Bwana wetu ni moja, Yesu? Kwa nini tuna utofauti katika makanisa na mafundisho? Kwa sababu umeeleza nani anatakiwa kusoma Biblia, pengine labda kuna shida hii pengine unaweza kunisaidia, kwa sababu kuna maswali pia yanajaribu kufanana na sentensi hii kwamba tunaye Bwana moja, Biblia ni moja, Mungu ni moja, lakini kwa nini tuna utofauti katika maelezo ya hiyo Biblia na namna ya kumjua Mungu? Kila mmoja anaeleza kivyake, Yesu anaeleza kivyake. Hii inasababishwa na nini? Mwalimu, karibu tusaidie hapa.
Amen, asante sana. Ni swali zuri sana kwetu sisi hasa ambao tunamwamini Yesu Kristo na ambao tunataka kwenda katika ufalme wa mbinguni.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kama Yesu kuna wakati alielezea kwenye Yohana sura ya 10, Yesu akasema kwamba na kondoo wengine walioko nje nao wataletwa zizini nao wawe kundi moja na mchunga mmoja.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hiyo kauli Yesu alizungumza.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa swali kama lako, of course lengo la Mungu watu wote waende ufalme wa mbinguni, wote waingie mbinguni.
Mm-hmm.
Ila kutokana na labda namna nyingine tofauti tofauti, ndio maana watu wanakuwa na labda kupishana.
Mm. Mm.
Lakini lengo la Mungu wote waingie ufalme wa mbinguni na wote katika asili ya Mungu.
Mm.
Ni kawaida kwa kitu kama hiki kutokea, kwa sababu ukirudi hata kwenye Agano la Kale, Mungu alikuwa anatuma watu ukianzia kina Ibrahimu, kuanzia wakati wa Adam, Mungu alikuwa akifanya kazi na wana Israeli wanakosea, Mungu anatuma nabii, Mungu anatuma nabii, Mungu anazungumza na Israeli kupitia manabii tofauti.
Mm. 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 Mm.
Ila kabla ya kuja kwa Yesu, nabii wa mwisho alikuwa ni Malaki.
Mm.
Kwa hiyo baada ya Mungu, kabla ya Malaki mpaka kuja Yesu ilipita miaka takriban 400.
Mm.
Kwa kipindi kama kile Mungu hakuzungumza. Kwa kama hamna nabii, manake nabii ni kama kinywa cha Mungu.
Mm.
Na naongelea nabii, wale manabii kwenye Biblia.
Mm.
Nabii ni kinywa cha Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa kama nabii hayupo miaka 400, manake Mungu hazungumzi.
Hazungumzi, pako kimya.
Then nini ambacho kilitokea?
Mm.
The same kama ambacho kinatokea kwetu.
Okay.
Kwa sababu manabii walikuwa wamezungumza unabii, na unabii ambao ulikuwa unamtabiri Yesu Kristo haukumtaja kwamba Yesu.
Mhm. Mhm. Mm.
No. Ulimtabiri kwa lugha, kwa namna nyingi.
Mm.
Kwa namna nyingine, Isaya akasema labda kama kuna nuru itang'aa kuanzia sijui Yerusalemu kwenda Galilaya Zabuloni, itatokea kwa namna kama hiyo nuru.
Mm. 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 Nuru.
Sehemu nyingine akasema mtoto atazaliwa na bikira ataitwa Emanueli. Kwa kuna unabii mwingi lakini haukumtaja kama ni Yesu.
Au kumtaja ile direct.
Kwa hiyo tunasema ni kama ulizungumzwa kwa lugha ya mafumbo.
Mm. Mm.
Manabii waliona maono then wakaandika yale maono lakini kwa lugha ya mafumbo.
Mm.
Kwa ambacho kilitokea, wale watu ambao walikuwa wanaongoza watu wa Yerusalemu, kila mtu akawa na mawazo yake.
Mm.
Mfano mzuri, ukiwa umeficha kitu kwenye boksi, hujamwambia mtu yoyote.
Mhm. Mm.
Ukiwauliza watu nimeficha nini, kila mtu ata guess.
Atakuwa anabahatisha, labda kuna kitu fulani.
Anabashiri inawezekana humu ndani kuna peni, kwa sababu huyu aliyekaa na hili boksi huwa anapenda kuandika. Mwingine akasema hapana, anapenda kula karanga, kwa hiyo atakuwa ameweka karanga. Kwa hiyo kila mtu atabashiri kutokana na mazingira ambayo yeye atakuwa anahisi. Kwa hiyo the same ndicho ambacho kilitokea. Ndio maana pale wakati Yesu anakuja palikuwa sijui na Masadukayo, Waesene, sijui watu wa namna gani, watu tofauti. Kwa hiyo tukirejea kwetu sisi sasa, nimeanzia kwetu ili tuelewe vizuri kwetu. Wakati Yesu ameondoka, Biblia tunaweza kuisoma kwa namna nyingi. Kwenye Biblia kuna historia ambayo historia haina shida kwa sababu yote anaweza akasoma. Kwenye Biblia kuna mafundisho. Mafundisho of course kuna sehemu nyingine yanaweza yakawa yamefichwa fichwa, lakini wakati mwingine mafundisho yako direct mara nyingi.
Yako direct.
Ila unabii kwenye Biblia huwa unazungumzwa kwa lugha ya mafumbo. Na ndio maana katika unabii ndio ndani yake kuna siri ya ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni.
Tunapozungumza siri manake wengine hawajui. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni manake ile ni ndio maana inaitwa ni siri kwa lugha ya mafumbo.
Okay. Ni siri.
Kwa hiyo katika kuelezea ufalme wa mbinguni na siri za ufalme wa mbinguni, hapo ndipo wakati mwingine majibu yanakuja tofauti.
Tofauti. Okay, kwa hapo ndo panatugawanya.
Hapa ndipo ambapo kwa sababu ni kama vile nilivyokuelezea, nilikuwa nimeficha kitu, yoyote anaweza akasema humu ndani kuna kitu fulani.
Okay, kama ulivyoeleza kwamba Yesu alitabiriwa kwamba atakuja, lakini hakutajwa kama Yesu.
Kama Yesu.
Huyu akasema nuru, huyu akasema hiki, huyu akasema hiki. Okay.
Yes. Kwa hiyo the same na sisi pia kuhusu ufalme wa mbinguni na uzima wa milele, Biblia tunayo. Lakini Biblia haijaandikwa kila kitu kwamba 1 2 3 direct. Ndio maana tunasema siri ya ufalme wa mbinguni.
Okay.
Yesu mwenyewe wakati anazungumza akamwambia, ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, ila kwa wengine kila kitu kinasemwa kwa mafumbo.
Kwa mafumbo.
Kwa hiyo hata sisi pia unabii wa ujio wa Yesu mara ya pili, Biblia haijasema kila kitu direct. Na pia kuhusu wale waamini kufanya exact mapenzi ya Mungu, Biblia imewekwa lugha ya mafumbo. Na hata katika ujio mara ya kwanza kwenye kuelewa mafumbo yale ndipo shida ilitokea. Kwa mfano, wao walikuwa wanafahamu kwamba Mungu anakaa katika hekalu, na hekalu wakawa wanalilinda hekalu la Mungu, maskani ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo wakisubiri Mungu ashuke kwenye hekalu, and then kumbe hekalu la Mungu lilikuwa ni Yesu.
Nilikuwa ni Yesu.
Kwa hiyo kwa kutokuelewa ule namna unabii unavyozungumzwa, sehemu takatifu wao waliona kama ni kwenye lile jengo. Lakini kumbe Mungu akasema hekalu lake lilikuwa ni Yesu.
Yesu.
Ndio maana ukisoma Yohana 2:19 mpaka 21, Yesu akamwambia, livunjeni ile hekalu nami nitalijenga ndani ya siku tatu.
Na siku tatu.
Kwa wao ilikuwa ni kitu cha kushtusha, ni kesi.
Kesi kubwa.
Hekalu limechukua miaka 46 kujenga. Wao wanataka kulivunja ndani ya siku, kulivunja na kulijenga siku tatu.
Siku tatu.
Kwa hiyo kuna namna fulani, kwa sababu ya kutokuelewa unabii, walimuona Yesu kama anakufuru, amechanganyikiwa, kwanza anavunja sabato, anaharibu kila kitu.
Anakufuru fulani hivi.
Lakini kumbe hawakuelewa. Yesu mwenyewe akamwambia, mimi ndio nimekuja kuutimiliza ule unabii ambao ninyi mnausoma. Ukisoma kwenye Luka 24 kuanzia 44. Kwa nini sasa leo na sisi the same? Tuna Biblia, tuna unabii, lakini mimi naweza, mwingine anaweza akafungua pa kwenye sehemu akasoma na akawaambia watu Mungu amesema hivi na hivi. Lakini kwa nini Mungu alisema? Wakati gani? Lengo ni nini?
Oh.
Kama ni unabii utatimia ni lini? Then vile vitu vyote vinaachwa.
Okay. Kwa nini Mungu alisema, wakati gani, alikuwa na lengo gani, na kitu kitatimia? Lakini mtu anasoma tu hivi hapo ndo kunaleta sasa majibu mengi.
Hapa ndio tunapokuja kutofautiana. Ndio maana kuna kitu moja wanaita 5W1H, kwamba where, when, who, why and how.
Okay. Okay. Asante sana mwalimu, muda unatupunga mkono. Ninatamani nisome message hapa, naona zinatiririka sana na wengine wanauliza tunataka tumfahamu mwalimu anatokea wapi na chuo chake kinaitwaje. Tutasoma hapa message ni nyingi kweli, lakini nina swali moja hapa ambalo linaweza likasaidia pia, labda sio swali, labda ni kama solution. Labda sasa mwalimu umeeleza vizuri kabisa hapo mahali palipotugawanya ni hapo kwenye unabii ambapo anasoma mtu anaeleza anavyofikiri bila kufuata ule utaratibu kwamba kwa nini ilikuwaje na nini, kufuatilia hasa kati ya historia kama ulivyoelezea. Sasa nini kifanyike sasa ili angalau lengo tunaenda mbinguni na inaonekana huku kugawanyika kwetu Kuna hatari ya baadhi yetu au ikiwezekana wote kupotea, tukakutwa na majanga kama Yesu aliyokuta Yerusalemu, wale ambao walikuwa wanaeneza injili, Mafarisayo ambao walikuwa wanategemewa na watu, Yesu anawaita majoka, anawaita nyinyi ni waongo, viongozi vipofu, anaongoza vipofu. Ni maneno magumu kidogo yanayoongelewa pale, huwaga nayasoma nashindwa kuelewa. Na kama ulivyoelezea inaonekana yanatuhusu moja kwa moja. Labda nini kifanyike sasa kwetu ili asitupate kama yale?
Amen. Ndio maana Biblia inazungumza kitu kinasema kweli. Kweli.
Kweli.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Mungu ambaye anataka watu waokolewe na kuijua kweli.
Kuijua kweli.
Watu wakiijua kweli, kwa sababu wote sisi ambao tunamwamini Yesu ni mwili mmoja wa Kristo. Kama ni mwili mmoja, mkono hata kama ukifanya kazi hauwezi ukatofautiana na mawazo ya kichwa. Kwa hiyo kama watu wakijua kweli katika ukamilifu wake, lazima tutafanya mapenzi ya Mungu kikamilifu.
Sasa hapo mwalimu pia ni fumbo. Unajua kweli, kwa mfano niseme kwamba hii ni simu. Hii ni nini?
Ni simu.
Katika namna ya kawaida hii ni simu, kweli ni nini? Ni simu.
Ni simu.
Sasa nahisi kama vile hiyo kweli pia kuna kafumbo kidogo. Biblia inaposema kweli inamaanisha nini pengine labda?
Kama ulivyoelezea mfano mzuri katika simu. Hiyo ni simu. Leo hii hata ukimuita mtazamaji wote ukamuuliza hiki ni nini, atakwambia hiyo ni simu, kwa sababu anaijua.
Ni simu.
Hata kama ndo ameamka usingizini, atakwambia hiyo ndo maana ya kweli. Ila uongo hauna limit. Yaani mfano mtu nikisema kiatu, hicho ni kiatu. Huo ni uongo. Yaani nikisema useme uongo, uongo tunasema Kiingereza anasema kama kwenye lugha ya hesabu infinite options. Yaani haina majibu ya mwisho kwa sababu uongo vyovyote vile.
Infinite.
Simu hiyo naweza nikaita ni gari. Uongo ni mwingi, lakini ukweli ni one standard.
Labda kwa sababu ina vibration, ina unguruma hii gari.
Hii gari mwingine option inaweza zikawa, ila ukweli, yani mkija kurudi kwenye ukweli lazima mtarudi kwenye pointi moja. Na hilo ndio lengo la Mungu, kwamba watu wote wajue kweli, na ukirejea kwenye kweli lazima wote mtoke katika njia moja, kwa sababu mbingu hakuna kwamba chumba cha watu fulani kwenye mbingu, chumba cha watu fulani.
Moja.
Mbingu ni ya Mungu mmoja, na Mungu ndio anaweka standard. Kwa hiyo watu wote wakiwa katika standard ya Mungu, nadhani patakuwa kuna shida. Ila shida inakuja wapi? Ni pale ambapo kila watu wanataka kuwa wamoja, lakini hawana kweli.
Okay.
Najua mtumishi unafahamu kuhusu kitabu cha Danieli, ile sanamu aliyoiona Mfalme Nebukadnezar.
Ile sanamu.
Kwa mfano ile sanamu kichwa ni dhahabu. Sijui manake haiwezi kuwa kitu kimoja.
Okay.
Kwa hiyo manake kama ingekuwa ile sanamu yote ni dhahabu, how simple, yani imekuwa tayari katika namna moja.
Ni dhahabu. Simple.
Kwa hiyo watu bila kweli, na ndio maana hata kama ukiunganisha haiwezi kukaa kitu kimoja.
Kwa sababu udongo mara nini haiwezi kushikana.
Kwa point kubwa.
Asante sana. Tuna dakika chache hapa tuangalie maoni kidogo ya watu hapa. Okay. Huyu anauliza mwalimu unapatikana wapi? Huyu ametokea huko Tanga, baadaye atajitambulisha vizuri na atajielezea. Biblia kila mtu asome na kuielewa. Mbarikiwe kwa kipindi kizuri. Naitwa Elias Kabadi wa Kahangala Magu. Asante sana bwana Kabadi kutoka huko Magu. Kwa kweli message ni nyingi hapa. Bwana asifiwe. Naitwa Paulo Lubanga kutoka Igunga, Tabora. Mbarikiwe watumishi wa Mungu, maana watu wengi hawajui mapenzi ya Mungu, maana pamoja na kwenda ibadani ila wengi wanafanya mabaya tu, hawasomi Biblia. Okay, asante sana ndugu. Mungu akubariki sana mwalimu. By Pastor Moses kutoka Tunduma. Asante sana. Anasema mwalimu amenibariki sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ningeomba namba yake ya simu ili nijifunze kitu kutoka kwake pamoja, moja kwa moja. Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji kwa kipindi hiki. Asante sana, tunashukuru pia. Huyu naitwa Bonaventura Mazenzele toka Bagamoyo. Asante sana kwa maada hii nzuri. Swali kama Biblia ni dira na ongozo na katiba ya waenda mbinguni, kwa nini iwe na utata kiasi hiki kuitafsiri anavyotaka na kupoteza?
Naye ameungana na sisi hapo swali kama hilo. Wilfred John wa Ifakara Tanzania, nimemuelewa mwalimu. Maoni yangu, kusoma Biblia ni wajibu wa kila muumini, maana maisha ya kiroho ya muumini hayakuzi na mchungaji pekee, bali kupitia neno la Mungu. Asante sana ndugu yetu kutoka huko Ifakara. Mimi naita Katson Kaminyoge. Okay. Sijamuelewa mwalimu. Kwa mfano anasema katika box Biblia naona sio hivyo. Wanasema tunaenda mbinguni, maandiko yapo, na wanasema wanarithi nchi, maandiko yapo. Sasa mfano kwamba tunaenda mbinguni na wapo wanaosema kwamba tunaenda mbinguni na wengine wanasema kwamba tunarithi nchi. Sasa hiyo nchi tunayoirithi milele ni ipi na hiyo mbingu ni ipi? Sijui kama itakuwa ni swali husika kwa leo, maana nahisi kama ni kama mada fulani hivi. Nafikiri utapata mawasiliano kidogo, mwalimu atatusaidia. Okay, nataka nisome message mbili tatu hapa. Message zinakuja nyingi kweli kweli. Mwalimu, umesema mtu asiposoma Biblia haendi mbinguni. Je, watu wasiojua kusoma inakuwaje? Okay. Okay, naitwa Mr. Komba wa Mbagala. Mimi nimemuelewa kusoma Biblia ni jambo moja, lakini kuielewa ni jambo lingine. Biblia inasomwa kwa tafakari na ni lazima ufundishwe kuielewa Biblia, vinginevyo unaweza kumpinga Mungu bila kujua. Kwa hivyo unaweza kuwa unakimbia kumbe unazidi kupotea zaidi. Inasema lipi sasa zizi lake ambalo ndilo kanisa lake? Maana zizi humaanisha kanisa. Kanisa lipi sasa linalofundisha ukweli? Hilo okay, wanapiga hapa. Hilo ndilo kanisa lake? Huyu anauliza sasa, kila huyu anasema hivi, kanisa la kweli ni lipi? Nafikiri mwalimu, tuna dakika kama mbili hivi, kuna mambo ya msingi sana hapa. Nafikiri kuhusu hili la kanisa la kweli ni lipi, nafikiri linaweza likahusisha pia na mada yetu. Pengine unaweza ukatujibu hata kwa dakika moja hivi kwa ufupi sana.
Amen. Amen. Amina. Swala la kanisa la kweli ni lipi? Actually mtu huwezi kupoint kwamba kanisa la kweli ni hili, kanisa la hili ni uongo.
Ni pagumu. Hili ni baya.
Ndio maana hata kuna Yesu wakati ana katika ujio mara ya kwanza, Mathayo sura ya 13, Yesu alielezea kuhusu ufalme wa mbinguni. Zaidi ya mara 6 Yesu alikuwa anaelezea kuhusu ufalme wa mbinguni. Mojawapo Yesu akaelezea ni kuhusu shamba lake ambalo alipanda ngano, mbegu njema, ila adui naye akaja akapanda magugu, vyote vikakuwa ndani ya shamba.
Magugu mlenda.
Watumishi wakasema, Bwana, twende tukang'oe, tukayang'oe magugu ili asije yakazuru ngano.
Yale magugu yaka ngano.
Ila Yesu akawaambia, wakati wa kung'oa, wewe unaweza ukawa na nia ya kwenda kung'oa magugu kama huyo mtumishi alivyouliza. Unaweza ukawa na nia ya kung'oa magugu, lakini kwa wakulima wanafahamu ngano ikiwa ndogo, ikiwa changa na majani havina utofauti, vinafanana.
Magugu. Vinafanana.
Kwa hiyo ukitaka ujue kwamba ngano ni ipi na magugu ni yapi, Yesu akasema subirini wakati wa mavuno.
O mavuno.
Kwa hiyo swali lake lazima ajiulize kwamba wakati wa mavuno ni upi na wakati wa mavuno utakuwaje? Kwa sababu wakati wa mavuno haina hata haja ya kumuelezea mkulima kwamba ngano ni ipi, magugu ni yapi. Utakuta
Mazao yanaonekana.
ngano lazima itatoa, tunasema zile mbegu ngano. Magugu hata kama ungeapa miaka 1000 hawezi akatoa ngano. Kwa hiyo kwa swali kama hilo, wakati wa mavuno, yani kwa lugha nyepesi, kwa sababu kuelezea
Wa mavuno. Ni pagumu kidogo kwamba bwana kanisa sahihi ni lipi na hili sio sahihi. Kazi iendelee, ila tutafahamu wakati wa nini?
Wakati wa mavuno.
Wa mavuno.
Sasa unajua, na ndio maana hata darasani kama mwanafunzi atakuja kusoma, ndio maana tunasoma kuanzia chini mpaka level ya mwisho kabisa, kwamba kuna msingi, lazima mtu apate msingi kutokana na neno, kwa sababu unajua neno ni zuri, neno linaokoa, neno linaleta uzima, lakini ukiliendea ovyo then ndo linakuangamiza kabisa.
Na neno. Kwa hiyo ukiliendea vibaya linakupeleka ambako sasa siko. Basi niangalie message chache hapa afu tukamalizie. Mimi huyu anasema mimi Peter natokea Tabora, cheo Oh, naye alikuwa anauliza lile lile kwamba kanisa la kweli ni lipi. Naitwa Stella Luwaga kutoka Iringa, naomba tofauti ya neno na andiko. Neno na andiko. Andiko linasema, neno linasema. Nafikiri ni kitu kile kile kama sijakosea. Ninaitwa Danieli, niko Viwege. Biblia haina utata ila akili zetu ndizo zina utata wa kulielewa neno la Mungu, kwani kiongozi ni Roho wa Mungu tu aliyeongoza kuliandika. Okay. Hatuingii mbinguni kwa kusoma Biblia. Huyu naye amesema hiyo point, sijui tunaingia mbinguni, hajatoa solution. Angetuambia tunaingia kwa namna gani. Naitwa, okay, messages zinakuja nyingi. Asante sana. Naitwa Festo G Paul. Ninaposoma Biblia, shida tumeweka masilahi mbele, lakini watu wanataka kupata maisha mazuri kwa haraka, wamesahau njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Kwamba wanaangalia kwa kuangalia masilahi yao binafsi, lakini sio njia ya kwenda mbinguni. Nafikiri hapa napo panaweza kuleta changamoto. Mungu akubariki mwalimu kwa mafundisho mazuri. Naitwa Fatina Kisinzili kutoka Kilombero. Asante sana. Huyu naitwa Isaac toka Kilimanjaro. Mwinjilisti anapatikana wapi? Amenikosha kweli. Huyu wa Kilimanjaro. Baada ya dakika 2 hivi utafahamu anatokea wapi na tajieleza vizuri. Mimi naitwa Edward Abdalla kutoka Shinyanga. Tuko pamoja, nimebarikiwa sana. Mtu yeyote anaweza kusoma Biblia, ila unatakiwa kuisoma na kuielewa na kutafsiri. Yeye ni waziri Malechela akiwa Makambako mji mkoani Njombe. Okay, asante sana kutoka huko Njombe. Anasema siku hizi watu hawataki kusoma Biblia au kuelewa Biblia, wanachotaka miujiza. Hawana taarifa ya kusoma Biblia. Asante sana. Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa huduma. Mungu akubariki. Mimi Jafeti Nonjela. Nimebarikiwa sana. Okay, nitasoma message mbili za mwisho. Mwalimu anatoa mwongozo mzuri sana juu ya usomaji wa Biblia, awe anaalikwa kila wakati. Mimi anasema mimi toka Njombe mjini Yeriko. Asante sana. Tunashukuru sana kwa maoni yako, naye anakusikia hapa. Mchungaji, mimi Henry nimekuelewa sana. Habari ya kanisa au dhehebu ni wewe mwenyewe. Okay, messages zinakuja kama mvua hapa. Kwa nini waumini baadhi wanabeza matumizi ya mafuta? Hey, ameongelea mafuta tena wakati maandiko yamehimiza kuwapaka wagonjwa mafuta. Leo tulikuwa tunaongelea kidogo habari za kusoma Biblia. Nafikiri wakati mwingine mwalimu atakuja na hiyo mada ya kuhusiana na mafuta. Mimi Isaac toka Kilimanjaro nauliza vipi kwa anauliza kwa wabuza na wengine ambao hawasomi Biblia inakuwaje? Basi labda mwalimu, kwa kumalizia, tuna dakika kama 5 hivi, naomba tu utoe wito wako kwa mwisho, kwa kugeneralize kwa dakika kama 2-3, kwamba nini wito wako kwa waumini na wanaokusikia kutokana na mada hii ambayo umeleta katika makanisani leo, kwamba nini wito wako kwa wanaokusikia kuhusiana na kusoma Biblia, na mwisho kabisa utajitambulisha na kuwakaribisha watu sasa katika chuo, ili pengine maana kuna watu wengi wanatamani sana kufika chuoni. Karibu.
Amen. Amina. Labda wito wangu kwa watu wote, kuna vitu vingi ambavyo leo maybe tungetamani kujifunza, ila kwa muda huu hauwezi ukatutosha, kwa sababu Biblia ina vitu vingi ambavyo lazima tuvijue, na kuna namna mbili. Of course kuna kama kiongozi anaona mnakokwenda, na ndio ni rahisi kufika salama. Kuna namna mbili, kiongozi akiwa anaona mnakokwenda, it's okay, you are safe, kwa sababu mtafika mnakokwenda. Lakini pia cha pili, wewe mwenyewe ukiwa unajua mnakokwenda au unaona, then tunasema much more safe, ni salama zaidi. Kwa hiyo kuna wakati Yesu pia alizungumza, alihubiri pale Yerusalemu. Actually Mafarisayo walikasirika, ila Yesu akasema waacheni hao, ni viongozi vipofu.
Mm.
Kipofu akimuongoza kipofu, wote wataishia shimoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maanake kipofu akiongozwa na anayeona kuna uwalakini wa kufika mahali salama.
Wa kufika, hata kama ni kipofu, kama kiongozi anaona.
Ila ni rahisi zaidi.
Mm. Mm-hmm.
Ni rahisi zaidi na ni safari ya uhakika kama kiongozi akiwa anaona na wanaoongozwa nao wanaona.
Na wanaona. Mm.
Anayeongoza hapati shida hata ya kuambia bana, yani maanake anaangalia tu mbele, wao wanaona wanakokwenda.
Mm. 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 Mm.
Ila akiwa anayeongoza anaona, walioko nyuma hawaoni. Ndio maana wakati mwingine hata ukuta kiongozi anapata shida kwa sababu nyuma yake hawaoni wanakoenda.
Mm.
Yaani kila kitu lazima awaelekeze, kanyaga hapa, kanyaga hapa, kila kitu.
Mm. Mm. Kila kitu.
Hiyo kazi ni ngumu. Lakini watu wakiwa hawaoni, hiyo safari haipo kabisa, ni jehanamu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa point, utajua vipi kwamba safari hapa ipo, hapa haipo?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana ukija kurudi wote lazima tujifunze Biblia.
Biblia.
Kuna mtu amesema, je, kwa wasiojua kusoma Biblia?
Mm.
Yesu akusema kwamba watakaorithi ufalme wa mbinguni wale wanaoyasoma mapenzi ya Mungu. Yesu anasema kuyajua.
Kuyajua.
Huyo mtu ambaye hajui kusoma ukimwambia bei ya nguo anajua, kwa nini ashindwe kujua mapenzi ya Mungu akiambiwa?
Okay.
Kwa hiyo tunaongelea kuhusu kujua.
Kujua sio kusoma kwa maana ile ya reading.
Kwa maana kusoma, kuandika, kusoma hivi, kuyajua mapenzi ya Mungu.
Kuyajua mapenzi ya Mungu.
Na katika swala la imani manake mtu baada ya kujua na kupima and then atajua mapenzi ya Mungu kikamilifu.
Mm.
Hiyo ndio.
Wow, asante sana. Asante sana mwalimu kwa wito wako mzuri kwamba kila mmoja anapaswa kuyajua mapenzi ya Mungu. Basi kwa kumalizia kabisa kwa dakika hizi tatu zilizobaki, unaweza tukaeleza sasa kwamba unapatikana wapi na unaitwa nani, na kama utaweza pia hata namba za mawasiliano unaweza ukatoa kwa ajili ya watu wanaopenda kujifunza, lakini pia utaratibu wa mtu kuingia pale chuoni. Karibu sana.
Amina, asante sana.
Mm.
Kuna mtu mmoja amesema chuo chako. Actually sio mimi sio mwalimu peke yangu, kuna walimu wengi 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 na madarasa yapo mengi, na pia mtu atakapokuja kusoma inaweza ikatokea akawa chini ya darasa langu, lakini pia kuna nafasi probability kubwa ya kuwa chini ya walimu wengine.
Mm. Wengi. Mm. Mm. Kwa mwalimu mwingine. Mm.
Chuo chetu kinaitwa Zion Christian Mission Center ambacho makao makuu kwa hapa Tanzania kipo Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Lakini pia tupo Arusha na Mwanza.
Mm.
Mimi of course mimi niko Mwanza.
Mm.
Na pia qualifications za mtu kusoma, manake mtu yote ambaye anatamani na anapenda kuyajua mapenzi ya Mungu.
Mm.
Na tunafundisha Biblia kama Biblia. Mtu ambaye anataka kusoma misingi ya kanisa, namna ya sisi hatufundishi.
Mm.
Tunafundisha Biblia kama Biblia, vingine mtu ataendelea mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Na of course kwa mtu ambaye anataka kusoma kuna namna mbili. Kwa sehemu ambapo kuna vituo anaweza akaenda moja kwa moja kituoni.
Mm.
Mfano kama kwa tawi la Mwanza kuna Mwanza penyewe, kuna Pasiansi, kuna Mzambarauni, vipo sehemu nyingi nyingi, Kahama, Shinyanga, Kigoma.
Mm. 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 Mm.
Kwa watu ambao wako maeneo ya karibu wanaweza wakaenda kusoma, lakini kwa watu ambao wako mbali na ni ngumu, pia kuna kusoma kupitia mtandao.
Mm.
Kuna application inaitwa Zoom. Kwa kama mtu akipenda anaweza akapata maelekezo, akaelekezwa namna ya kuingia darasani kupitia application.
Mm. Zoom. Na vigezo vya mwanafunzi pengine, vigezo vingine.
Cha kwanza kabisa ambacho ni msingi wa yote ni mtu ambaye ana nia ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu, kuijua Biblia na kwenda mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Yaani hicho ndio kigezo cha kwanza.
Mbinguni. Mm.
And then vingine of course tunaangalia kama mwanafunzi kweli awe na muda wa kukaa darasani masaa mawili kwa siku tatu kwa wiki.
Mm. Mm. Kwa wiki. Mm. Okay. Okay, sawa.
Kwa sababu kama mtu hawezi akawa anakosa sana darasa, actually hawezi kuendelea kwa sababu hatapata connection ya darasa lote vizuri.
Mm. Wow, asante sana kwa sababu muda wetu umetuacha. Tutakomea hapa. Kuna mmoja anauliza, je, chuo chenu mnalipia au vipi? Kwa sekunde moja.
Samahani. Ni sawa kusema chuo chetu sisi tangia mwanzo mpaka mwisho ni bure.
Ni bure kabisa.
Ila maana mtu ukisema bure anaweza akaona, ila tuko strict kidogo na masuala ya mahudhurio na mtu kuwa na ile nia ya kusoma, kwa sababu kama mtu hana nia then kwa sababu ni bure akaja tu kusoma, hapana.
Mm. Mm. Ya kusoma. Mm. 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 Okay, asante sana mwalimu, tunashukuru. Basi kwa sababu muda wetu umeenda na naomba tutafunga kwa maombi, tutamaliza.
Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo umetupa. Mungu, tunatamani tuyajue mapenzi yako kikamilifu.
Kwa Mungu zidi kutusaidia na watazamaji wote na kila mmoja ambaye anataka kuyajua mapenzi yako, kampe nafasi ya kukujua kikamilifu ili tukayafanye. Tunakuamini na kukutegemea katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana mwalimu, karibu tena.
Amina. Asante sana.
Naamini watakutafuta na watapata kujifunza neno la Mungu. Tunashukuru sana, karibu sana.
Amina, asante sana.
Amen. Tunashukuru sana ndugu mtazamaji mahali popote ambapo umekuwa ukitazama kwamba ni nani anapaswa kusoma Biblia. Mwalimu ameeleza vizuri kabisa. Basi usitoke hapo, kaa hapo, kuna mada inakuja baada ya dakika moja hivi. Karibu sana. Amen.